إنما الأعمال بالنيات.
Kwa hiyo kwanza kabisa tunaanza na taarifu dhulm, kuelezea maana ya dhulm. Na hapa ndipo wanazuoni wanatuambia, wanazuoni wa sheria wanasema ya kwamba adh-dhulm huwa wad'u shay fi ghairi mawdhi'i. Dhulma maana yake ni kuweka kitu pahali pasipostahiki kitu kile kuwekwa. Hiyo inaitwa dhulm. Dhulm maana yake wad'u shay fi ghairi mawdhi'i, kuweka kitu au jambo pahali ambapo hapastahiki kitu hiko au jambo hilo kuwekwa hapo lilipowekwa. Kisha Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika kitabu chake mashhur Jami'ul Ulum wal Hikam, ambacho ndani yake amefafanua zile hadith 40 za Imam Nawawi, ameziita al-40 an-Nawawiyya. Wewe utadhani kwamba ni 40, lakini idadi yake hasa ni 42. Halafu Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah akakamilisha hadithi 42 kwa kuongeza 8 ili ziwe 50. Na amefuata mfumo na mwendo ule ule aliyokuja nao Imam Nawawi za kuangalia hadithi ambazo zinazunguka katika masail na katika ahkam za Kiislamu ambazo zinaitwa qawaidul Islam. Zile hadithi 42 za Imam Nawawi zote zinazungumzia qawaidul Islam, ni hadithi ambazo ndio misingi ya Uislamu. Ndio maana unakuta wanazuoni wanapowahimiza wanafunzi kuanza kuhifadhi hadithi, wanahimizwa sana kuanza kuhifadhi hadithi za 40 Nawawiyya. Wewe utastajabu kwa nini wanazuoni hawasemi tuhifadhi Bukhari moja kwa moja, au tuhifadhi Muslim moja kwa moja, Sahih Muslim, au tusihifadhi 40 Riyadh Salihin moja kwa moja, au tusihifadhi Umdatul Ahkam moja kwa moja lilMaqdisi. Bali wanazuoni wanasema anzeni na 40. Lesh? Alhikma fi dhalik, hikma yake ni kwamba zile hadithi 40 wewe unaziona ni hadithi kidogo na ni hadithi ndogo ndogo, lakini ni hadithi ambazo zimekusanya qawaid alislam, zimekusanya misingi ya Uislamu yote takriban inapatikana katika zile hadithi 40, kuanzia hadithi ya kwanza innamal a'mal binniyat mpaka hadithi ya mwisho. Kwa hivyo Imam Al-Hafidh Ibn Rajab akakamilisha zile 42 kwa kuongeza 8, lakini pia kadhalika alizingatia hadithi zingine ambazo zinazungumzia qawaid alislam, hadithi ambazo zinakusanya misingi ya Uislamu akaziongeza, akazipata kuwa ni 8. Akakamilisha 42 kuongeza 8 zinakuwa 50. Kitabu chake kikaitwa Al-50 Ar-Rajabiyya. Zile ni 40 an-Nawawiyya, na hizi pamoja na nyongeza ya Ibn Rajab zikaitwa Al-50 Ar-Rajabiyya. Ndizo hizo ambazo Ibn Rajab akazisherehesha katika kitabu ambacho kinaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Tayib, anasema ndani ya kitabu hicho Jami'ul Ulumi wal Hikam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali asema adh-dhulm al-mutlaq, dhulm mutlaq. Nitawaeleza baadaye kwa nini amesema dhulm mutlaq. Dhulma ambayo ni mutlaq huwa akhdhu ash-shay, huwa akhdhu al-insan ash-shay'a laysa lahu au shay'un minhu, ni pale mtu kuchukua kitu ambacho sicho chake au kuchukua sehemu ya hicho kitu ambacho sicho chake, fi mali au damin au irdhi. Na inaweza kuwa dhulma hiyo katika haya mambo matatu ambayo ameyataja Al-Hafidh Ibn Rajab, katika mali au katika damu au katika hishma na manzila ya mtu yule ambaye amefanyiwa dhulma hiyo. Tukisongea mbele katika faida ya pili baada ya taarifu, faida ya pili inahusiana na anwa' adh-dhulm, aina za dhulma. Wanazuoni wanatuambia anna dhulma thalathatu anwa', dhulma inakuja kwa sampuli tatu au aina tatu. An-naw'u al-awwal min adh-dhulm dhulm al-insan nafsahu bishirk, ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u athani dhulmu al-insani nafsahu fima bainahu wa baina rabbih ma duna shirk au fima duna shirk, ni muislamu kuidhulumu nafsi yake lakini baina yake na baina ya Mola wake katika dhambi ambalo liko chini ya shirki. Ya kwamba dhulma inakuja katika darajat.
A'la darajati dhulm, daraja iliyo ya juu kabisa ya dhulma ni ile ya kwanza ambayo tumeitaja, dhulmu al-insan au dhulmu al-mar'i nafsah bishirk, ni pale mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya shirki, kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ile ambayo Allah jalla wa ala akaitaja katika Quran fi surati Luqman, inna la ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqman ampa wasia mwanawe, amwambia ewe kijana changu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka, hakika shirki la dhulmun adhim, ni shirki iliyo ni dhulma iliyo kubwa mno. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma iliyo kubwa mno. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, wale walioamini halafu hawakuivalisha imani yao dhulma, hawakuivalisha imani yao vazi la dhulma. Ulaika lahumul amn, hao ndio ambao watakwenda kupata amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ni kule kutoadhibiwa. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, na hao ndio walioongoka wakapata hidayah inayotoka kwa Allah subhanahu jalla wa ala. Alladhina amanu, walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulm, na hawakuchanganya imani yao na dhulma, au hawakuivalisha imani yao vazi la dhulma. Ma huwa dhulm alladhi yulbas bil iman? Ashirk. Iman kuidhulumu nafsi yake baina yake yeye na Mola wake, lakini katika dhambi ambalo lipo chini ya shirki. Hapa tunapozungumzia dhulma ya mwanadamu kufanya makosa, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, makosa yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye baina yake na Mola wake. Muislamu hakufunga, Muislamu swala zake zilikuwa za matata, Muislamu hakutoa zaka ilivyokuwa inavyopaswa kufanywa, Muislamu hakwenda hija, hakutekeleza ibada ya umra iliyo wajib na nguzo ya Uislamu na hija. Kwa hivyo mambo kama haya ndiyo ambayo yanamhusu Muislamu bainahu wa baina rabbih, lakini makosa haya yapo chini ya kosa la shirki. Kwa hivyo hapa Muislamu anajifanyia dhulma yeye mwenyewe nafsi yake. Waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa, yule anayefanya makosa madhambi au akaidhulumu nafsi yake, dhulma ambayo inakuwa bainahu wa baina rabbih, baina yake na Mola wake subhanahu wa ta'ala. An-naw'u thalith, na aina ya tatu min anwa'i dhulm ni dhulm al-insan au dhulmu al-mar'i ghayra, ni muislamu kumdhulumu mwenziwe, min al-ibad, min ibadillah, mwenziwe miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, hii ni sehemu ambayo kadhalika ni nzito miongoni mwa sehemu za dhulma. Wanazuoni wanapozipanga hizi aina za dhulma wanatuambia kwamba dhulma iliyo aswa wa a'zam adh-dhulm huwa an-naw'u al-awwal, yatba'uhu an-naw'u ath-thalith, inafuatwa na aina ya tatu ya dhulma, dhulma ambayo yadhlimu al-insan ghayra min al-ibad, muislamu anamdhulumu mwenziwe miongoni mwa waja. Kisha ya tatu ndio inakuja dhulma ya baina ya mwanadamu na Mola wake. Ndio maana kukaja hadith ambayo isnaduhu inda kathiri min alulama isnad dhaif min hadithi Aisha, lakini maana yake inatilia nguvu haya ambayo wanazuoni wameyataja maana alhadith, lakini alhadith isnaduhu dhaif. Hadith Aisha inasema ya kwamba qala alayhi salatu wasalam au yurwa an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala ad-dawawin 'inda Allah thalatha, vitabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, diwan ya kuandika amali za waja ni diwani tatu au vitabu vitatu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna diwani ambalo la kwanza ambalo diwani hilo Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe kitu ndani yake. Kuna diwani la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hawachi kitu ndani yake, na kuna diwani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haoni uzito wa, yani Allah azza wa jalla anakuwa ni mwepesi mno wa kusamehe yale yaliyomo katika diwani hilo. Sasa akaelezea au inapokelewa kwamba ameelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam diwani hizi tatu. Ya kwanza ni diwani ya shirk, diwan ya dhulma au bimaana ashirk, diwan kitabu cha shirki.
Hili ni diwani ambalo Allah azza wa jalla halisamehi katu. Na hapa ndipo pale ambapo lau mata almuslim mushrikan billah subhanahu wa ta'ala, muislamu lau atakufa akiwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalaluhu la yaghfiru an yushraka bih, hasamehi katu mwanadamu ambaye amekufa katika shirki. Hiyo ndio diwani ambayo la yaghfiru Allahu azza wa jalla fihi shay'an. Diwani la pili, la yatruku Allah fihi shay'an. Allah azza wa jalla katika diwani hili hawachi kitu chochote, atakwenda kufanya hesabu juu ya kila dogo na kubwa. Na hili ni diwani la dhulma ya mwanadamu kumfanyia mwenziwe. Ndio ile dhulma ya aina ya tatu ambayo tumeitaja kwamba ndio mbaya zaidi baada ya shirki. Kwa hivyo kila kitu ambacho umemkosea nacho mwanadamu mwenzio, ufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukufanyia hesabu nacho, akiruki mbele Allah subhanahu kwa namna yoyote, kama tutakavyoona katika hizi hadithi ambazo ametuwekea Imam Nawawi rahimahullah. Hilo ni diwani la hatari, ndani yake Allah hawachi kitu chochote, kila kitu atakwenda kukuhesabia. Diwani la tatu ni diwani la baina ya mwanadamu na Mola wake. Kosa ulilolifanya linakuhusu wewe na Mola wako peke yenu, hakuna mwingine anaingia katikati. Kosa la siyam, kosa la ibada, kosa la taksir fi ibadat, haya ni makosa ya mwanadamu na Mola wake Jalla wa Ala pekee. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya diwani hili ni mwepesi mno wa kumsamehe mja wake yaliyokuja katika hili diwani, na wala mwanadamu asistajabu au akaona uzito kwamba yaum alqiyama katika diwani hili Allah amemsamehe kila kitu, hakuna kitu ndani yake. Lakini diwani la dhulma baina ya mwanadamu na wenziwe, hapa mwanadamu atakwenda kuyaona yale ambayo ameyafanya. Kwa hivyo hadha ma ruwiya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini kama nilivyoelezeni maana ya hii hadithi ndio ambayo wanazuoni wameiangazia katika maneno yao. Sasa tunaingia katika mada ya hadithi yenyewe ambayo ametupangia Imam Nawawi rahimahullah ta'ala fi Riyadhi as-Salihin, chini ya mlango wa babu adh-dhulm au babu tahrimi adh-dhulm wa raddi al-madhalim. Tukizitizama zile hadithi 19 ambazo ametuwekea Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, tunagundua au tunajifunza ya kwamba zinakuja katika mada zinazofuata. Mada ya kwanza ni at-tahdhir min adh-dhulm, tahadhari kubwa na Muislamu kutoingia katika kitendo cha dhulma. Hii ni mada ya kwanza inayojitokeza katika hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tahdhir min adh-dhulm, tahadhari kubwa kutokana na dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mada hii au katika maudhui haya ametuambia fi hadithi Jabir ambayo amepokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala, qala sallallahu alayhi wasallam, ittaqu dhulm, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, kwani hakika dhulma ni viza siku ya kiyama. Wattaqu shuha, na iogopeni shuh. Shuh ni pupa ya kukimbilia kwa kupata mali, pupa ya kutaka mali bila ya kusita, bila ya kujali mali hile ni haram ni halali, inafaa haifai, wewe bora uipate ile mali. Hadha yusamma ashuh, alhirs ala almal min ghairi mubala, ni pupa ya kutafuta mali bila ya kujali amin halalin am min haram. Na iogopeni shuh, fa innahu ahlaka man kana qablakum, kwa sababu hiyo shuhu iliwaangamiza wale waliokuweko kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, hiyo shuhu ile pupa ya kutaka mali iliwafanya watu waliopita kabla yenu ikawapelekea mpaka wakamwaga damu. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha yale mambo yaliyokuwa kwao ni haram wakayafanya ni halali. Hii ni hadithi ya kwanza.
Na ni mada ya kwanza ambayo tufungua nayo mlango wa tahrim adh-dhulm. Na kabla ya hadithi hii, kuna kabla yake Imam Nawawi ametaja hadithi lakini kwa ishara, hakuiweka nasi ya hadithi katika Riyadhus Salihin. Ametaja kwa ishara kwa sababu hadithi hiyo ishatangulia kule nyuma, kabla ya milango kadhaa tu huko nyuma. Imam Nawawi ameweka hadithi ya Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu alladhi rawahu Muslim, hadithi ndefu ambayo mwanzo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hadith qudusi, qala nabiy sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Enyi waja wangu, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu yeye kwamba ameifanya dhulma kuwa ni muhali kwake. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya dhulma kwake ni muhali, haiwezekani katu Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kitendo cha dhulma. Ndio maana akasema inni haramtu dhulma ala nafsi. Na maana ya tahrimi Allah ashay ala nafsi bimaana annahu ja'alahu muhalan lah, ni kwamba Allah azza wa jalla amelifanya hilo jambo ni muhali kwake, haiwezekani katu Allah kufanya kitendo cha dhulma. Kwa hivyo maadamu Allah azza wa jalla yeye mwenyewe kajifanyia kitendo cha dhulma kwamba kwake ni muhali, akawaambia waja wake waja'altuhu bainakum muharraman, na nikafanya dhulma hiyo kati yenu nyinyi waja kwamba ni haram, fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane. Kwa hivyo hiyo ni hadithi ya kwanza tunaweza tukaanza nayo katika mada ya tahrim dhulm. Na inakuja hadithi ya pili sasa, itakuwa ni hadithi ya Jabir alladhi rawahu Muslim, hii ambayo tumeisoma, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatahadharisha Waislamu waiogope dhulma, ittaqu adh-dhulm, iogopeni dhulma. Na akatoa na sababu na hikma ya amri hiyo. Amri ya Waislamu kuiogopa dhulma, hikma yake ni kwamba dhulma siku ya kiyama ni dhulumat. Dhulma siku ya kiyama ni viza, iwe ni viza hisia au viza maanawia. Viza maarufu huwa khafa'u an-nur, dhahabu an-nur, hadha huwa, hadhihi hiya dhulumat. Dhulma hiya khafa'u an-nur, ni pale nuru inapoondoka na mwangaza ukaondoka, madha yabqa? Yabqa au tabqa adh-dhulma. Ile dhulma, kile kiza kile, baada ya nuru kuondoka, ndiyo atakayokwenda kuiona mwanadamu anayefanya dhulma. Kwa hivyo siku ya kiyama Mtume alayhi salatu wasalam anatupa mandhari miongoni mwa manadhiri za siku ya kiyama. Miongoni mwa manadhiri yaum al-qiyama ni mandhari ambayo wanadamu watakuwa wanatembea siku ya kiyama, wale waja wema, nur yas'a baina aydihim wa biaymanihim, wanatembea katika njia ambayo mbele watakuwa wana nur, katika sehemu yao ya kulia na upande wa kushoto kutakuwa kuna nur. An-nur alladhi yatalala min wa yakhruj min a'malihim wa min salahihim wa min taqwahum wa min imanihim, nuru ambayo itakuwa inaumulika kutokamana na iman waliokuwa nayo na vitendo vyema walikuwa wakivifanya. Inaumulika kama vile jua linavyoumulika na mwezi unavyoumulika na nyota. Sasa wakati huo waja ambao wanatembea katika nur, yas'a baina aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawm, kuna waja wengine ambao watakuwa katika kiza, kiza halisi ambalo huwezi kuona mbele yako ni wapi, wala nyuma yako ni wapi, kulia ni wapi, kushoto ni wapi. Hadhihi dhulma. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba ni dhulma wahida, bal hiya dhulumat, ni viza vingi, yani dhulma fawqa dhulma, dhulma viza ambavyo vimepandiana, vimeshikana, vimefuatana. Mwanadamu hawezi kujua pa kutokea ni wapi. Bila shaka ikhwan, hii ni mandhari miongoni mwa mandhari nzito ambayo mwanadamu anafaa kujiepusha nayo, na kujiepusha kwa mandhari hii ni Muislamu kujiweka mbali na kila aina ya dhulma. Ndio ile ambayo Imam Al-Hafidh Ibn Rajab aliposema katika taarifu ya dhulm, adh-dhulm al-mutlaq. Dhulm al-mutlaq ni dhulma ambayo inakusanya kila aina ya dhulma, kwa sababu dhulma inakuja katika suwar na inakuja katika anwa, Ina anwa tatu ambazo tumezitaja na ina suwar nyingi tutakuja kuzitaja kule mbele. Dhulma katika mali, dhulma katika irdh, katika heshima na cheo cha mtu, dhulma katika damu, dhulma katika nafsi, dhulma katika kila aina ya mambo ambayo inapita katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo ikhwan, hii ni mada ya kwanza inayohusu adh-dhulm, na ndani yake tunajifunza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa tahadhari kubwa ya Waislamu tujiweke mbali na dhulma. Kila unapoiona nafsi yako inakupeleka katika aina yoyote min anwa'i dhulm, uikumbuke hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadhar kubwa, ittaqu adh-dhulm, ittaqu adh-dhulm. Wa ma'na al-ittiqa huwa an taj'ala bainaka wa baina al-muttaqa min wiqaya, ni uweke baina yako na kile ambacho umeambiwa ukae mbali nacho, uweke kinga. Ukiambiwa katika Qur'ani wattaqun nar au fattaqun nar, uogopeni moto, bimaana ya kwamba ij'alu bainakum wa baina nari wiqaya, wekeni baina yenu na baina ya moto kizuizi. Ittaqu dhulm, bimaana wekeni baina yenu na baina ya dhulma kizuizi, usiingie katika dhulma. Na kadhalika ashuh, washuh ikhwani huwa qarinu albukhl, akhu albukhl, ni ndugu yake ubakhili, lakini ni wanazuoni wanasema aswa min albukhl. Shuh ni mbaya zaidi kuliko ubakhili. Maana ubakhili ni an yabkhal al-insan ala nafsihi, ni pale mwanadamu anajifanyia yeye mwenyewe ubakhili, hatoi, la yunfiq fi alwajib wala yunfiq fi atabarru fi tatawwu, hatoi katika njia za wajib wala hatoi katika njia za sadaqat, za tabarruat na njia za khairi, huku hamna, huku hamna. Hadha bakhil ala nafsihi. Ama shuh, shuhu ni aswa, kwa sababu ni pupa ambayo inampelekea mwanadamu kutaka kila kitu, na anapopata kile alichokikimbilia akitoi. Kwa hivyo amechanganya ubakhili na amechanganya ndani yake na pupa, annahu yuridu kulla shay, kila kitu yataka. Ndio pale umeona mwanadamu hatosheki, akipata anataka kuongeza nyingine, anyakue nyingine, na sio kwamba achukua kwa halal, lakinahu ya'khudhu dhalik bilharam. Hii ndio hatari. Unanyakua hapa, ananyang'anya pale, anampokonya huyu, anamdanganya huyu, anamlaghai yule mwingine, anamtia katika hila mwingine. Yani yastamil shatta at-turuq al-muharrama lilwusuli ila ma yurid, anatumia mbinu zozote ambazo ni za haram, bora yeye almuradi afike katika yale malengo yake ya kutaka ile mali. Wanazuoni wengine wakaongeza maana nyingine ya shuh, na maana ya shuh wakasema ni mbaya kuliko ubakhili, kwa sababu bakhili huwa hatoi, na shahih ni yule mtu ambaye hata akiona kwamba kuna pahali watu wanatoa pia anaona uzito, anaona chuki na bughdha, na yuakasirika kwa nini watu wanatoa. Sasa yeye mwenyewe kutoa hatoi, wala yusaid wala yatabarra wala yatasaddaq, amna sadaqa, amna chochote. Bakhil ma yaarifu sadaqat wala yaarifu alkhairat, bakhili hajui mlango wa sadaqa unkaje, wala hajui mlango wa khairati unkaa vipi, haujui. Allah azza wa jalla mpaka muongoze katika mlango huo. Sasa shahih naye ni kwamba amechanganya ule ubakhili na juu yake akiona au akisikia pahala kwamba kuna khairati yataka kufanywa, anakuja pale kuzuia ile khairati isifanyike. Hadha shahih. Na kile kinachotolewa au kinachoendelea akitaka pia kadhalika kije kwake, fahuwa haris, atosheki. Na ndio sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ndivyo alivyoumbwa. Ndio Allah azza wa jalla akatuambia katika sura An-Nisa, wa uhdhiratil anfus ish ashuh, nafsi imeumbwa na kwamba yapambana kila siku na sifa ya shuh, sifa ya kutaka, kwamba wewe kila siku wataka kuchukua, wataka kuweka, wataka kuzuia. Lakini al-ikhraj nafsi haitaki. Nafsi inataka kuingiza, kupokea, lakini ikhraj nafsi haitaki. Ndio maana tukahimizwa katika mafundisho ya Qur'an na Sunna tupigane na nafsi kwamba ikubali kadhalika sifa ya kutoa kama inavyokubali inavyopenda sifa ya kuchukua, pia kadhalika tuipambane na nafsi hiyo, tuiambie ya ayatuha nafs Ewe nafsi, tasaddaqi, if'al alkhair, fanya khair kama unavyopenda kupokea, basi pia khairi fanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ikiwa imefahamika, tunasongea mbele katika mada nyingine katika mlango huu wa bab tahrim dhulm, na uslubu wa pili ambao ameutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwahimiza Waislamu kukaa mbali na dhulma. Akatumia mada ya pili au uslubu wa pili ni at-tahdhir min da'wati al-madhlum, tahadhari kutokamana na dua ya aliyedhulumiwa. Huu ni uslubu wa pili aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwafahamisha Waislamu uharamu wa dhulma ili waweze kukaa mbali na dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu wawe na tahadhari kubwa na dua ya aliyedhulumiwa. Kwa hivyo nyuma ametuambia tuogope dhulma, tukae mbali na dhulma. Pili akatuambia tuiogope dua ya aliyedhulumiwa. Hii ni mada ya pili. Mada hii imekuja katika hadith ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu almuttafaqi alayhi, ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim. Hadithi ndefu, mahallu shahid iko mwisho. Kwa hivyo hapa mwanzo, kwa ajili ya kuchunga wakati, tutakwenda kidogo kwa haraka haraka ili tufike pale kwenye maudhi ashahid. Mwanzo wa hadith, Muadh bin Jabal ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ila al-Yaman, alimtuma kwenda katika mji wa Yaman. Muadh bin Jabal ndiye aliyekuwa mwalimu wa kwenda kusomesha watu Yaman, safir wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambassador wa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kuwasomesha watu katika miji mingine. Hivi ndivyo ilivyokuwa sunna na mfumo wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba ile ilmu ilikuwa haiko pale Madina peke yake, alikuwa anaieneza fi kulli biqa'i al-ardh, anaieneza ilmu ile ifike kila pahali itapakaa, izagae, ili watu wafikiwe na risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, wafikiwe na ujumbe wa Mtume alayhi salatu wasalam. Bila kufanya hivyo, da'wa ya Mtume yabqa ish tabqa fi al-Madina, itabaki pale pale mle mle Madina. Kwa Mtume akawafundisha sahaba kutoka wende Yemen, aliyekutuma kwenda pahali huku, anayetuma kwenda huku, anayetuma wende, sio kwenda kupeleka risala ile aliyokuwa akiandika Mtume peke yake. Zile rasail na kutub ziliandikwa na Mtume alayhi salatu wasalam ili kuwaita wafalme waingie katika Uislamu. Akapelekewa Herakl, akapelekewa Kisra, akapelekewa Muqawqis wa Misri na wengineo na wengineo. Sasa kuna watu ambao wametumwa kwenda kuwasomesha watu hasa, miongoni mwao ni Muadh. Muadh akatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yemen, akapewa maagizo. Hakwenda tu kuambiwa haya nenda Yemen kawalinganie watu katika Uislamu, amepewa na mwongozo kamili. Ndivyo ilivyokuwa haji Nabii sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, ya Muadh, kuleo ninakutuma utakwenda kukutana na watu miongoni mwa ahli alkitab. Kwa hivyo sio watu wajinga, wala sio watu wa jahilia, wala sio watu waliopotea, ni watu waliosoma kitabu, wanajua haya ambao utakwenda kuwaambia, maana yametajwa katika vitabu vyao, tati qauman min ahli alkitab. Kwa hivyo akampa message ya kwanza, akamwambia fad'uhum ila alislam. Katika riwaya nyingine fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Kawalingania kwanza kabisa katika Uislamu, katika shahadati an la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Fa inhum ata'uka, fa inhum ata'u lidhalik. Katika riwaya nyingine fa inhum ata'uk, iwapo watakutii katika hilo, wakishakufuata katika hilo, sasa wape risala nyingine ya pili. Fa'alimhum, sasa wajulishe anna Allah aftaradha alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia sala wanazotakiwa kuziswali katika kila usiku na mchana, swala tano. Fa inhum ata'u lidhalik au fa inhum ata'uka, wakishakutii katika hilo, fa'alimhum, sasa wajulishe anna Allah aftaradha alaihim sadaqa, au kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Amewafaradhia sadaqa, kwa maana ya zaka, min amwalihim, tukhadh min amwalihim faturaddu ala fuqaraihim, inachukuliwa zaka ile kutoka kwa wale matajiri wao inakwenda kwa wale mafukara na maskini wanaostahili kupewa mali ile. Wa iyaka wa karaima amwalihim, na ujichunge uwe utahadhari ewe Muadh, usichukue mali ya matajiri hao ile iliyo mali karaim, ay an-nafis, ile mali iliyo nzuri kabisa wanaoipenda wao. La taakhudh, chukua mali ambayo ni ya kawaida inayoingia katika mali ya zaka, lakini mali ya karaim, mali ambayo ni nafis, ile ambayo wao ndio wanaoitegemea na wanaoipenda zaidi katika kuendeleza maisha yao, hiyo mali usichukue. Kisha akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, kumwambia Muadh, wattaqi da'wata almadhlum, ewe Muadh, uiogope dua ya aliyedhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu dua hiyo haina pingamizi yoyote baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muadh, ittaqi da'wata almadhlum, iogope dua ya aliyedhulumiwa, kwa sababu dua hiyo haina pingamizi yoyote baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni risala nzito ikhwan. Maneno haya yanaambiwa Muadh, lakini hayaendi kwa Muadh, bali yanakwenda kwa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, mu'minihim wa kafirihim, yule aliamini katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam na yule ambaye hajamwamini, wote inakwenda kwao ujumbe huu wa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo haya ni maneno machache ambayo yamekusanya risala kubwa katika mada ya dhulma, na lau utasema hadithi hii itakutosheleza katika mlango wa dhulma itakuwa hujakosea. Hii hadithi ni hadithi nzito sana ikhwani, na sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithi hii saa zote walikuwa wakiikumbuka na walikuwa saa zote wakiwakumbusha tabi'in, wale wanafunzi wao. Tutakuja kutaja baadaye tukisongea mbele katika suwar adh-dhulm, nitawasomeni baadhi ya visa vya masahaba ambavyo viliwatokea na wakasoma hadithi hii kuwakumbusha wale tabi'ina na wengineo. Kwa hivyo ayuha al-ikhwa al-kiram, haya ni maneno mazito ambayo anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule anayedhulumiwa silaha yake kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Silaha yake kubwa inashinda silaha zote za dunia, inashinda silaha ya koti, inashinda silaha ya kulipiza kisasi, inashinda silaha ya kutafuta mbinu na njia nyingine ya kumregeshea yule aliyekudhulumia, aliyekudhulumu. Inashinda silaha hizi zote za kibinadamu. Anayedhulumiwa siku akakwambia na kuachia Mwenyezi Mungu, ndivyo wanavyosema watu, yani nimekuachia Allah subhanahu wa ta'ala, na amri yako ninakuachia yeye Allah jalla jalalu, kwa maana ya kwamba mimi nishainua mikono na muomba Allah azza wa jalla ndiye atakayefanya anayostahiki. Mwana huyu, mwanadamu huyu vike kwamba umechukua haki yako, afadhali ufanye unavyotaka kulifanya. Lakini akikwambia ya kwamba taraktu amraka lillah, au amri yako, yani kwa maana kwamba amri yako nimekuachia Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yako nimekuachia Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni da'watul madhlum, dua ya yule aliyedhulumiwa. Sasa ende akaongeze tena wakati wa usiku, asimame katika qiyamul layl, akusomee na dua katika qiyamul layl. Allahu akbar! Sijui utakimbia wapi katika dunia hii. Ndio maana Muadh bin Jabal akaambiwa kuambiwa sisi, ittaqi da'watal madhlum, iogope dua ya aliyedhulumiwa, sababu haina pingamizi, haina kizuizi, inakwenda direct moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inapasua mbingu hapo hapo, inafika kwa Allah jalla jalalu, na Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea dua hiyo papo hapo, na kwa hikma yake na qadha na qadar na amri, anaipokea dua hii na anamwahidi yule aliyedhulumiwa ya kwamba nitakunusuru kwa namna na njia anayoifahamu yeye jalla wa ala.
Wanazuoni waliopita wametutajia visa vingi sana katika vitabu vyao. Lao tutaanza kudondoa visa hivi tukiwatajieni hapa, darasa mbili tatu hazitoshi. Imetajwa katika vitabu vingi, kitabu cha Ibn Abi Dunya, vitabu vya baadhi alulama katika karni za 4, 5, 6, wametaja, wameandika vitabu ndani yake wametaja qisas vya masiru adh-dhalimin na dua ya wale waliowadhulumu, namna ilivyowachapa ile dua yao, mpaka wakataja baadhi ulama, mmoja katika wafalme bana qasran, amejenga kasri kubwa. Maneno haya ametaja Wahab ibn Munabbih, anna malikan min almuluk bana qasr, fika pahale akatoa amri ajengewe kasri. Ubavuni mwa ile kasri mbele kidogo kuna shamba la bibi moja amejenga nyumba yake ya makuti dhaifu. Sasa yule mfalme akitoka siku moja katika zile raundi zake, matembezi yake, akitoka tu mbele ya kasri yake akaona kuna sehemu ya ardhi ndogo, katikati yake kuna kijumba kidogo cha makuti. Akauliza wale askari wake, nani huyu sasa? Hii nyumba ya nani? Akaambiwa hii nyumba kuna mama moja hapa ana nyumba yake katika hii ardhi. Akamwambia, nyinyi hamuoni huyu mama amekosa pahali pa kujenga, amekuja kuweka nyumba yake chini ya kasri yangu, ili hali aliyekuja kujenga ni yeye, sio yule mama. Mama alikuja alimtangulia kitambo. Lakini sasa kwa sababu ya zile nguvu na kibri cha kifalme, katoa amri, bomoeni hii nyumba. Kubomolewa mama nyumba yake. Akitoka katika shughuli zake za kuteka maji na kulisha wanyama wake, akija jioni akuta nyumba yake imeangushwa chini na amejengewa pale kizuizi asiingie katika ile boma. Akaambiwa hii area yote ni protected land, crown land hii ni protected, ili hali ni miliki yake yule mama. Ghafla imekuwa ni protected kwa sababu ya nguvu na kibri cha yule mfalme. Basi yule mama pale pale alielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, ya Rabbi, kama alivyoibomoa hii nyumba yangu na ili kasri lake pia alifanya hivyo hivyo. Anasema Wahab ibn Munabbih, yule mfalme hakumaliza siku tatu, hakumaliza siku tatu. Akitahamaka yule mama akaja akaambiwa ile kasri ya mfalme haionekani. Yeye mama mwenyewe alishangaa, kama vile Qarun alivyofanyiwa, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, akazikwa na ardhi yake kwa dhulma ile ambayo alimfanyia yule mama. Dua, ittaqi da'wat al-madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, haina pingamizi. Wanasema baadhi alulama katika kisa chingine kilimtokea mfalme anaitwa Abdullah au Khalid ibn Abdullah ad-Darmaki. Hadha almalik, baada ya kuwa alikuwa ni mfalme akimiliki ufalme uliokuwa na nguvu na akijigamba mbele ya watu kwamba yeye ni mfalme, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye sultan, anaweza kufanya analotaka kulifanya, wala hakuna anayeweza kumzuia. Watu wakawa wanamuombea, wanamuombea, wanamuombea. Wakati mmoja mfalme na mwanawe wako kifungoni, mahabusu ndani ya kifungo, wamefungwa. Fadara hiwarun baina almaliki wa ibni, wanasema wanazuoni, yakapita mazungumzo baina ya mfalme na mwanawe. Mfalme mwana akamwambia baba, akamwambia ya abati, babangu, ayuqal, hivi yaingia akilini, nasiru ila ma sirna waqad kunna man kunna, yani hivi leo tutakuwa tuko katika hali hii baada ya sisi tulikuwa wale waliokuwa. Anamaanisha kwamba sisi tulikuwa ahlu al-amr, tulikuwa ni watu wa mulk, tulikuwa ni watu wa kibri na watu wa kujiona na watu wa kujigamba, twafanya tutakalo, hakuna anayeweza kutuzuia. Baba kwa busara yake na hikma akamwambia mwanawe, uskut ya bunayya, nyamaza ewe mwanangu, Hadhihi, haya unayoyaona haya, da'watu almadhlum, hizi ni dua za wale tuliowadhulumu. Tanaamna, sisi tulikuwa tunajigeuza geuza katika neema na tunajipindukia katika neema ya kila aina, neema ya mali, neema ya chakula, neema ya wanawake, neema ya starehe za kila aina sisi tunafanya na mapando. Walmadhlum yabki fi jawfi al-layl, na wale tuliowadhulumu walikuwa wakilia katikati ya usiku wakielekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafalna anhum, sisi tuliwasahau. Lakin rabbak la yansa, lakini Mola wako ambaye hasahau hakuwasahau. Kwa hivyo akaitikia dua ya wale madhulumin. Ndio maana amwambia leo tuko hapa pahali ambapo watu wafungwa fi zanzana, fi alhabs, adhilla, madhalili, baada ya kuwa wao walikuwa ni watu wa kila aina ya kibri na kujigamba. Kwa hivyo visa ni vingi kama nilivyowaambieni ikhwani alkiram, wanataja wanazuoni visa hivi, lakini ashahid tukijua hivi visa wala tukivijua maneno ya as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa yanasimama kwa wazi kabisa kutuambia ya kwamba al-madhlum da'watuhu la turad, anayedhulumiwa dua yake hairudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.